Kuja kwetu hapa ni kuonyesha kwamba serikali tunathamini kazi mnayofanya, ajira ambayo mmetoa kwa watu wetu. Lakini kubwa ambalo ni hapa ambalo liko kwetu leo, wafanyabiashara ambao mnaendelea kuwashika mkono. Na nikuombe ndugu yangu Ahmed, Mwenyezi Mungu amekusaidia kupata uongozi. Unaongoza taasisi, unaongoza kampuni, lakini pia unaongoza watu. Niendelee kuwaomba muwashike vizuri wafanyabiashara hawa. Kaa nao, kuwa na wafanyabiashara hawa. Wafanyabiashara hawa watakapopata uwezo huko wa kuuza, kuaminika, ndipo na wewe uwezo wako unafanyaje? Unakuwa. Wafanyabiashara hawa ndio watakaoendelea kukuombea dua. Wakati mwingine hauwezi kuona mafanikio yako. Mafanikio yako yakatokana na yule mfanyabiashara uliomkopesha tani 7 za unga. Alipoenda kukamilisha kuuza unga, we mambo yalikunyookea na yeye yalimnyookea. Yule mfanyabiashara uliyemkopesha mafuta ya kupikia, yeye mambo yalimnyookea na wewe mambo yalikunyookea. Lakini katika kipindi hiki cha Ramadhani ni kushukuru, hujaongeza bei shehe, nikupongeze. Ungekuwa umeongeza bei tena kwenye unga. Nilikuwa na rafiki yangu hapa, yeye anasema yeye wanga hali, ila anauza wanga. Sasa nikamwambia, sasa sisi wanga ndo tunaomba tu Ahmed asiongeze bei, kila unachungulia tu bei nataka zibaki pale pale. Lakini nikupongeze, nikushukuru sana kwa niaba ya serikali. Mliendelea kumaintain bei ya bidhaa zetu. Vile vile sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuwashukuru. Mngepandisha bei, hawa ndugu zangu wafanyabiashara na wao wangesemaje? Wangepandisha. Nyie mngepandisha, maisha ya watu wetu kule yangekuwa balaa. Hivyo nitumie nafasi kwa niaba ya serikali niwashukuruni wafanyabiashara wote kwa kuendelea kuweka bei katika kipindi hiki cha Kwaresma na Ramadhan, kwamba bei imebaki ile ile. Ombi langu kama serikali ni tuendelee kufanya bei yetu iwe stable ili watu waliofunga kipindi hiki cha Ramadhan waendelee kuenjoy ibada hii.
Kikubwa ni washukuru sana wateja wote ambao wameendelea kutunga mkono. Tulitamani tuwaite wateja wote Tanzania nzima, lakini haiwezekani. Kwa wale wachache ambao wameweza kuja, tunawashukuruni sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, hasa kipindi hiki cha kureflect mwezi mtukufu Ramadhani, sala. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuvusha vizuri na maisha yetu yaje kuendelea kama kawaida. Tunaweza kutoa ahadi kidogo kwamba kwa siku zijazo Azania Group tumekuwa tukiendelea kuongeza juhudi katika innovation katika biashara, katika kuwafikia wateja, katika kutengeneza bidhaa mpya, na hata mwaka huu kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Kwa hiyo tutakapokuja na mambo mapya, tunaomba wateja mtuendelee kutuunga mkono kama ambavyo mmefanya katika miaka yote.